Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kinondoni kimewaonya baadhi ya viongozi wa chama hicho katika ngazi za kata na mitaa ambao wamekuwa wakitumia hila kuwaondoa baadhi ya wanachama kinyume na katiba ya chama hicho kuacha mara moja, kinyume chake watachukuliwa hatua za kinidhamu. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Yeyote atakayevunja mshikamano na umoja wa chama hiki, mtu huyo ni hatari, mtu huyo ni kirusi kwa chama chetu, hatutamsamehe.
Mwenyekiti wa CCM wilaya Kinondoni Shaweji Mkumbula ametoa onyo hilo katika mkutano maalum wa kuelezea utekelezaji wa ilani ya CCM kata ya Mzimuni, ambapo amesema tangu kufanyika kwa mabadiliko madogo mkoani Dodoma, baadhi ya viongozi wa kata na mitaa wamekuwa wakitumia mwanya kuwaingua wenzao.
Baadhi ya maeneo tunanongwa, nasema tuache nongwa, tuache kejeli kwa watu wetu, tuache kushutumiana, tuache kuumizana. Unapomuumiza mwana CCM mwenzako, usidhani unamuumiza Lyoto, unakiumiza chama chako.
Aidha, Mkumbula amewakumbusha wana CCM, madiwani pamoja na wabunge kuhakikisha wanatimiza wajibu wao kwa kuelezea utekelezaji wa ilani ya CCM ili wananchi wote watambue kazi inayofanywa na CCM kuelekea katika uchaguzi mkuu Oktoba.
Diwani wote wa CCM wanawajibika kufanya haya yaliyofanywa na diwani wetu. Ni takwa la kikanuni na kikatiba. Kila mheshimiwa diwani kila baada ya miezi 6 awasilishe utekelezaji wa ilani wa kazi zilizofanyika kwenye kipindi hiko cha miezi 6, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais wetu ni juzi tu Dodoma ametoka kuwasilisha utekelezaji wa ilani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kipindi cha miaka 4.
Katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Ali Bananga amesema CCM inaaminika na wananchi wote kutokana na kazi zinazofanywa na kuwataka viongozi waliopewa dhamana na CCM kutimiza wajibu wao.
Ili tuaminike na watu lazima tufanye kazi za watu, na kiongozi mzuri ni ambaye watu wanamuelewa kwa kufanya kazi za kawaida za watu. Makofi ya kupokea kazi za mheshimiwa diwani ni kuonyesha diwani huyu ni mtu wa watu na amefanya yale ambayo watu walimwagiza kuyafanya.
Kweli wito wangu ni mmoja. Unajua kuna wakati katika chama kuna makosa makubwa yanafanyika. Watu hawaangalii na wala hawamchunguzi mgombea. Wengi wanakuwa wanaangalia ametoa nini, na mtu akitoa nini maana yake kuna kitu amekinunua, na ukishakinunua umemalizana na muhusika, wasikudai tena. Wewe utaendelea kuwa kiongozi, lakini huwajibiki kwao, kwa sababu ulijiweka mwenyewe madarakani, sio wao walikuweka.
Ukija kata zingine tofauti tofauti, ni utekelezaji wa ilani ni mkubwa sana aliofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana CCM haikufanya makosa kumpendekeza tena kuwa mgombea wetu wa urais ndani ya miaka 5 ijayo, 25 kwenda 30. Pekee Mheshimiwa Rais anafanya mambo makubwa sana ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wananchi zaidi ya 1100.